Asifiwe kanisa. Nimefurahi kuwaona mkiwa na afya njema, pia bado mnamtumikia Mungu. Nakushukuru mchungaji, sababu nimekuta bado unaifanya kazi ya Mungu ukiwa na nguvu kubwa na ushirika. Nakushukuru mama mchungaji, namshukuru Mungu nimekuta ukiwa na afya njema na kochi linataka sasa ubarikiwe. Amina. Namshukuru Mungu sana kwa uzima pia wa leo wa kufika kanisani. Nimewamisi sana. Asante, naomba nikaribishe familia yangu, wanaweza kuja mbele. Nashukuru nimeambatana na mama yangu mzazi, nimeambatana na dada yangu mkubwa, nimeambatana na mama mdogo, nimeambatana na Priyanshi, msaidizi wa mchungaji miaka 26 ijayo. Amina. Mchungaji, wakati unasema mtoto jina linaanza na herufi E, nilikaa pale, lakini nilikuwa napokea nikijua kwamba Priyanshi baada ya miaka 26 atakaa kiti cha rais kwa ajili ya kumwombea rais akiwa kama mchungaji. Jina lake anaitwa Priyanshi. Priyanshi kwamba kwenye jina lake kuna herufi E. Amina. Nimesimama mbele yenu kutoa shukrani zangu. Ilikuwa na kama miaka 16 nikiwa na mtoto mmoja ambaye ni Preston. Asili ya kwetu mabinti tuna mtoto mmoja. Yaani asilimia kubwa ya dada zangu, natumaini hata dada zangu walifika hapa mliwaona, kila mtu ana mtoto mmoja. Lakini tangia nilipofika Chemchemi nilimwambia Mungu, kutokana mimi na kutumikia na kutokana nimekujua ningali nikiwa na nguvu, sitaambatanishwa na malango ya mtoto mmoja. Na hata mama yangu ana furaha kwa sababu mamangu ana watoto 8, nikiwa kama mzao wake wa 5. Aliwishi nipate mtoto mwingine, na ndio maana leo alifunga safari kwa ajili ya kuja kumshukuru Mungu. Kijana wangu wa kwanza ana miaka 16, kata 16 mpaka leo unakuja miezi 7. Kwa mtu ambaye hakukata tamaa, alishakata tamaa. Lakini tangia nilipofika hapa nilijaribu kushika mafundisho ya mchungaji, lakini naomba nitoe ushuhuda huu. Kuna siku mama mmoja alikuja hapa kanisani akiwa na watoto 4 wa kike. Natumaini si kama mtakuwa mnakumbuka. Yule mama wakati anaombewa, mimi ndio nilisimama nyuma yake ili akipokea ule ushuhuda ni mdaki. Lakini wakati yule mama anapewa ule ushuhuda, mchungaji akamwambia mwezi wa 11 utapakata mtoto wa kiume. Wakati yule mama anapokea ule ushuhuda, mimi nilipokea. Mchungaji akauliza, Esther, mbona unapokea kama ni wewe umekufa? Nikamwambia mchungaji napokea. Akaniambia usidake ushuhuda za wenzako. Nikamwambia mchungaji mimi napokea. Lakini mtoto huyo amezaliwa mwezi wa 11, tarehe 11 mwezi wa 11.
Ushuhuda, usiseme aliyoko mbele yangu aombewe au mwenye shida tu ndio aombewe. Pokea. Yaani pokea, yaani pokea tu. Yaani kama wewe ni mtumishi au mhudumu unamwombea mwenzako, umesimama nyuma yake, wakati anaombewa, wakati anaambiwa pokea na wewe pokea. Inawezekana ule ushuhuda ulikuwa au ule muujiza ulikuwa ni wa kwako, kwa kupitia aliyoko mbele yako wewe ukawa ni wa kwako. Kwa hiyo nilijifunza juu ya hilo. Na kushukuru mchungaji, kushukuru baba yangu. La pili, mimi nilipokea kwa wakati, yani nilipokea baraka zangu kwa wakati mmoja. Lakini pia nikiendelea kujifunza, Mungu akasema kwamba nikimpa huyu binti mtoto au nikimpa kwanza nyumba kabla sijampa mtoto, kijana yake ashakuwa mkubwa, kule ndani ataishi na nani? Nimejifungua huyu mtoto nikiwa na siku ya 4, nilihamia kwangu. Nilihamia kwangu hivi, nilikuwa ukiniambia mimi nihamie kwangu, nilikuwa nakataa. Yaani napenda sana maisha ya kupanga. Yaani napenda sana nikae katikati mjini sana. Kwa hiyo kwa ukiniambia kwamba nitatoka ile nyumba, nilikuwa nakwambia hapana, acha mimi niendelee kukaa, nikimaliza kule nitapangisha. Lakini mawazo ya mwanadamu sio mawazo ya Mungu. Mungu akaniambia nitakutoa tu. Siku ambayo siofikirika mimi nitakutoa. Kwa hiyo siku ambayo natoka hospitalini nilikuwa naongea na mama mchungaji. Nikamwambia acha mimi niendelee kukaa. Lakini mama mchungaji saa mwisho anashangaa mimi ndo nimetoka. Yaani siku hakunishauri tena, nilikuta mimi ndo namshauri, mimi naenda. Kwa hiyo imefika saa ya siku ya 4, mtori ndio umekolea, mimi ndo kwanza na hama, ndo kwanza kufunga vitu. Amina. Kwa hiyo nashuhudia hivi, sina chemchemi miaka 10, chemchemi na miaka 2. Lakini mimi nimepokea double. Amina. Kwa hiyo nawatia moyo tukiwa na baba yetu. Mimi namuita kwangu ni ambassador. Kwa nini namuita ambassador? Anapoishi baba yangu kwa ujasiri, ndivyo nilivyo na ujasiri. Natumaini mnanijua. Yaani ninaamini. Na kwangu amefanyika ambassador kwa sababu namuona hatua zake zinavyoenda na mimi naziishi. Analolisema na mimi napokea. Amina. Kwa hiyo kwangu amefanyika ambassador kwa sababu nayaishi, nayatamani na naendelea kuyatamani, anayeyaishi mimi niyaishi. Amefanyika mfano mkubwa sana kwangu. Amefanyika darasa kubwa sana kwangu. Amefanyika mwalimu mkubwa sana kwangu. Natumaini nikiongea hivi mnanielewa. Nilikuja hapa nikiwa sina confidence kwa sababu sina chochote kilichoko ndani yangu. Lakini ninapoongea sasa hivi kiko kilichoko ndani yangu amekiweka Mungu. Amina. Nimeshukuru sana, napenda niwatie moyo kwa hayo machache. Mchungaji msaidizi ndio huyo hapa anaitwa Priyanshi. Nakushukuru baba yangu, hatua zako zimeniimarisha, hatua zako zimenijenga. Leo nilimuita mama yangu, nikamwambia mama yangu, natembea kwenye wokovu nikiwa na sababu. Wokovu umenipa kuwa imara. Wokovu umenipa kuimudu familia yetu naifahamu, hasa baba yangu. Lakini baba yangu leo anawish, yaani aliposikia kwamba anaenda kutoa ushuhuda alitamani awepo. Akamwambia mama, nenda. Namwamini alipo mwanangu. Namwamini. Natoa salamu za baba Priyanshi, amesafiri kidogo, ni muda mrefu siko naye, lakini nikaona nachelewa kufika, acha niendelee kuja. Natumaini mama atanitolea salamu za baba. Karibu mama yangu kipenzi, karibu sana. Naomba dada yangu anisemee. Mama amepata uchungu na furaha na yeye.
Baba anawasalimu sana. Anasema nawapenda.
Amina.
Na ningefurahi kuwepo na nyie, lakini tulikuwa na maingiliano kidogo. Anakuja siku nyingine.
Amen.
Anawapeni salamu sana. Amen.
Asanteni, naomba mnisindikize wapendwa. Hili ni matunda ya maombi.
Bwana Yesu asifiwe. Tusimame tufurahi pamoja na yeye. Anaomba kanisa zima limsindikize kwa sadaka hiyo. Usiye na nyumba upokee nyumba, usiye na mtoto ukapokee mtoto. Simama kwa haraka. Amina, mshangilie Yesu. Kuwa mwepesi wakati wa kutoa sadaka. Amen. Piga makofi mazuri. Anamuomba mchungaji aje atamke baraka za Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yule mtoto wako yuko wapi? Mlete mtoto. Hebu mpigie babake makofi kwa sababu pokea salamu za babake. Wangapi wanamkumbuka babake? Wangapi wanakumbuka alikuchangia ile ofisi pale juu? Kama unakumbuka, mpigie Bwana makofi kwa ajili yake sasa. Haleluya. Hebu nyosha mkono kwa ajili ya mtoto. Nyosha mkono. Anaitwa mchungaji msaidizi. Anaitwa nani?
Priyanshi.
Kwa sasa. Funika macho yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunambariki Priyanshi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunamweka mikononi mwako Bwana, tunamfunika kwa ushindi wa hali ya juu. E Bwana, kwa mazingira ya mtoto na mazingira mama yake na mazingira baba yake, Yesu unawajua, mfunike mtoto huyu katika jina la Yesu Kristo. Na mbariki kuanzia sasa jina la Priyanshi, kuanzia dakika hii, wakuwa giza, mapepo na majini, maroho kurithi na kufuatilia, hayana nafasi ya kumfuatilia mtoto wala kuchukua tabia za baba yake wala kuchukua tabia za mama yake, bali Bwana ametajwa kama jina la mtumishi wako, nami nalipiga muhuri kama ulivyopiga Yeremia ya kwamba atakuwa mtumishi, na umemuita toka tumboni kwa mama yake. Bwana, namuinua kuanzia sasa. Vikwazo vya wazazi, vikwazo vya uzao, vikwazo vya ukoo, vikwazo vya ardhi, vikwazo vya kabila havitamkwamisha utumishi wake ndani yake, maana ndio furaha ya mzazi wake, maana ndio furaha ya wazazi wake, maana ndio furaha ya ukoo wake, maana ndio furaha ya kizazi chao, ya kwamba Bwana yamkini ametolewa kwenye familia yenye imani nyingine, lakini mama yake amemleta sawasawa na kusudi lako. Bwana, kuanzia saa hii tunamtangaza kuwa nabii wa mataifa atakayepindua falme na mamlaka kwenye hizo koo, kwenye hizo falme, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, kuanzia leo tunamtangaza, tunamfunika, tunamuinua, awe baraka, awe utukufu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, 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 awe mtukufu wa taifa la Israeli, maana najua kabisa Bwana, kupitia yote ndani ya yote hatapungukiwa na chochote, maana kila ombalo litakuwa. Naomba kanisa lisimame.
Weka macho yako. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, tunamweka mtu huyu huru kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo, atumike mbele za Bwana kama vile alivyoitwa, na kila lango lililoleta machozi kwake halitaleta lingine tena. Maana najua Bwana utaibariki ndoa yake, utabariki nyumba yake, utabariki hatua zake. Nyosheni mikono yenu juu kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tunamuingiza katikati ya familia sasa katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Yote uyajua Bwana, yape muhuri wa kutumika pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo, amen. Makofi kwa Yesu Kristo. Haleluya. Asante Yesu. Nipatie mkono. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninamweka wakfu kuanzia sasa katika yote ya kutukuzayo Bwana, yakatende kazi kwenye maisha yake. Natamka kuanzia leo, njia zake ziwe huru, njia zake ziwe zenye mafanikio katika jina la Yesu. Pokea nguvu mpya kuanzia sasa, uliochukuliwa na vifungo vyovyote, kuanzia dakika hii uwe huru, uwe huru, uwe huru, uwe huru. Ombeza sadaka ya mtumishi.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye hai, asante kwa sababu Isaka alipoletwa mbele zako, e Bwana, uliziachilia baraka mpaka mataifa mengine yanajibarikia, e Bwana wa majeshi. Nami ninakuja mbele zako e Bwana, ni moyo wa mtoto wako e Bwana, umeletwa madhabahuni pako e Bwana, kwa ajili ya maisha yake ya sasa na baadaye, kwa ajili ya kwake, kwa ajili ya kutumika kwake, kwa ajili ya nafasi yake. Baba, achilia nguvu zako, achilia afya njema, achilia kibali kama ulivyoachilia e Bwana kwa Samuel, achilia kibali chako kwa wanadamu na kwa Mungu, achilia kibali chako, achilia akili za kipekee, achilia maarifa ya kipekee, achilia utisho wa kipekee, achilia gharama, huduma na vipawa, achilia mamlaka, achilia e Bwana wa majeshi ile nguvu yako juu yake, akuwe akikupendeza wewe pamoja na wanadamu, kama ambavyo tumeomba Bwana, mtumishi wako akinena, ikawe hivyo e Bwana, na sadaka hii Bwana wa majeshi ikafuatilie maisha ya mtoto huyu na familia nzima katika jina la Yesu. Akawe lango la baraka, akawe lango la neema, akawe lango la ushindi, akawe lango la maendeleo, akawe lango e Bwana la kicheko. Kupitia yeye Bwana mataifa yamjue Mungu, kupitia yeye Bwana kile ulichokiweka ndani mwake hakitadumaa, hakitagandamizwa, hakitacheleweshwa katika maisha yake yote. Bwana, tunamwatamia tukimfunika katika ufahamu, katika fikra, katika mwenendo, katika usemi na katika masomo yake, katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa majeshi atashinda na atarudisha vita malangoni, kwa sababu amepakwa mafuta na ni mpakwa mafuta wako, katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya wazazi wake, asante kwa ajili ya familia hii. Bwana watukuze, Bwana ukawafanya kuwa kielelezo kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Baba, pokea utukufu na sadaka hii Bwana ikapate kusimama kama ufunguo, lakini pia kama vazi la pekee na nuru halisi ya kuwafunika wao, katika jina la Yesu Kristo. Nuru yao haitazimika, maana Mungu amekukimbilia wewe, bali Mungu ukawatetee na ukatete na wanaoteta nao, ukapigana na kila roho na madhabahu na maagano na kila chochote kijiinuacho Bwana kikanyamazishwe kabla ya kuwadhuru wao. Katika jina la Yesu Kristo tunakataa malipizi, kisasi na hatia nyingine yoyote haitawapiga wao, kwa utukufu wa jina lako Yesu, amen.